Tamu kama nini kukaa uweponi mwake. Tusoma mstari wa 42, muda wetu umeenda sana. Mstari wa 42 mpaka wa 51. Ukishafika pale naomba tusimame, kila mtu simama, umebeba mtoto simama naye, itakuwa nzuri sana. Tunaliheshimu neno la Bwana. Tunapenda kumheshimu Bwana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Rudia nyuma yangu. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua zamu ile mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja usiku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana alibariki neno lake. Naomba tuketi. Tumekuwa na mfululizo wa somo la dalili za siku za mwisho na kanisa, na tulikuwa tukiangalia katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 24, lakini tulisoma kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 24 specifically. Tulizungumza kipengele hicho, na kipengele hicho kilikuwa kikizungumza kuhusu kanisa, namna na vitu ambavyo vitakuwa vinatokea ndani ya kanisa. Na tukaona dalili nyingi katika hilo eneo. Tukaona pia katika kitabu cha Daniel sura ile ya 11, tukiangalia dalili moja moja. Kulikuwa na mambo muhimu ambayo yalipaswa kufahamika, mawili, ambayo ni namna dunia itakavyokuwa inaonekana na namna kanisa litakavyokuwa linaonekana. Na hapo tukaona kwamba dunia itakuwa inafanana na enzi zile za Sodoma na Gomora, na kanisa litakuwa linafanana na enzi zile za Nuhu na wakati wa kanisa la zamani linaloitwa la Laodikia. Kwa maana kwamba katika kanisa kutakuwa na tabia za uvuguvugu, watu wasioeleweka kama ameokoka au la, ni Mkristo au sio, watu wa namna hiyo ambao hawana mstari wa kusomeka ulionyoka. Na tukaona kwamba kutakuwa na tabia za uvuguvugu na kutokueleweka, umeokoka au la. Unatamani kila mtu akufurahie na kukupenda, na hapo utatapikwa. Na tukaona tabia ya pili ya ndani ya kanisa ni majivuno juu ya vitu tulivyo navyo. Unakuta watu wanajivunia magari walionayo, wanajivunia nyumba walizonazo, wanajivunia aina ya wake waliowaoa, waume waliowaoa, vitu vya namna hiyo. Kanisa wanaloabudu, jengo.
Ndani ya kanisa hakuna Mungu, lakini watu wanajivunia vitu vinavyoonekana. Na tukasema kuna dalili pale kama sita. Ya kwanza ni udanganyifu uliopindukia. Ya pili ni usaliti ndani ya kanisa, wa Kristo, mshirika na mchungaji, viongozi kutokuwajibika kwenye nafasi zao, badala yake kutoa udhuru na visingizio vingi vingi. Tukaona kuna kuuana kwa maneno kama Warumi 1:29-32 inavyosema. Lakini tukaona pia kuna waamini wengi kujikwaa na kuchukiana, kusalitiana. Mnafanya kazi pamoja, biashara pamoja, uaminifu hakuna, kila mara kuna kugeukana. Nasema hizi dalili ili uanze kujikagua uone hivi zipo leo au hazipo. Utakuta kuna mambo mengi ya ajabu. Namba 5 tukaona manabii na makristo wa uongo kuibuka na kudanganya wengi. Wao wote ni watu wanaofanya hivi, vyote ni vitu vinavyotokea ndani ya kanisa. Na namba 6 tukaona kufa kwa kiu ya mafundisho na ibada ndani ya kanisa. Tukaona hapa ibada itakuwa ni mzigo mzito kwa sababu ya hali ya uvuguvugu na kutokumpenda Mungu. Tukaona makusanyiko yatakuwa kitu cha kudharaulika au kama adhabu itokayo kwa kiongozi wa kanisa. Tukaona pia sadaka ndani ya kanisa itakuwa ni mzigo mzito kuliko kitu kingine chochote. Leo tukitembea kanisani, wewe unajua namna watu wanavyoongea. Watu watatukana zaka, watu watatukana kila kitu ambacho Mungu alikisema mwanzoni. Kuna dunia imekaa vibaya. Kwa hiyo tukawa tunaangalia na jambo jingine kwenye hiyo kufa kwa kiu ya ibada na mafundisho, tukaona pia kufa kwa kiu ya neno la Mungu ili kuangamia kuwe rahisi. Na kutoka hapo tukapata tahadhari kutoka kwenye kitabu kile cha Waebrania cha Luka, anasema jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na anasa na ulevi na fadhaa za maisha haya, nayo siku ile ikawakuta ninyi kama kutazamia, ninyi bila kutazamia, kama vile mtego unasavyo. Sasa leo nikawa nauliza kwa nini haya yote yanatokea? Jibu ni kwamba hiyo yote yanatokea ili kulichuja kanisa. Leo ukienda kwenye mitaa yetu, kuna watu unaambiwa kama yule naye ameokoka, mimi basi nimeokoka sana. Yaani kama yule naye ni mlokole, aise mimi nimeokoka sana yani. Yule. Mpaka mimi mchungaji naulizwa, tena wakati mwingine naulizwa mtu ni mshirika kabisa hapa kanisani. Naambia hivi yule naye ameokoka eh? Bahati nzuri ni kwamba nikishaulizwaga nakuta tu yani naenda kwa Bwana namwambia Bwana huyu anachafua. Kwa sababu ili wingu tunaloliona hapa, hii neema tunayoenjoy hapa, tunasikia uwepo wa Roho Mtakatifu. Tukitengeneza matakataka humu tukiyaruhusu huku hatutakaa, hakutakalika hapa. Hutapafurahia, hutafurahia hata kitu kimoja hapa. Tutaimba tutakuwa kama itakuwa inaishia kwenye hili patu. Yaani ni makelele tu, na hivi hili jengo lina mwangwi, ni makelele tu yatakuwa humu ndani. Yaani ile unaimba mpaka unalia, unalala huko chini hautasikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nikinyoshewa kidole yule naye ameokoka. Naenda kwa mwenye naye Mungu kama abadiliki basi mapenzi yako yatimizwe. Kwa sababu shauku yetu ni kufundisha, kuelekeza, kuonya, kukaripia na kurekebisha. Kila mtu anayeelewa aseme amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndio kazi yetu hapa. Kwa hiyo unakuta kanisa limeharibika. Ni nini? Kwa sababu ni lazima kanisa lichujwe. Kwa nini kanisa linachujwa? Ndiyo sababu, ndiyo ujumbe wa siku ya leo. Kwa sababu kuna unyakuo. Fungua pamoja nami kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na ule wa 17. Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Napenda hiyo. Pamoja na nini? Yaani Bwana mwenyewe.
Atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Hebu soma kwa ujasiri kama mimi ninavyosikia raha. Yaani nasikia kabisa, yani kama vile kuna kitu ananisukuma nasema, sikiliza ilivyo tamu. Sema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Kuna vitu kadha hapa vinazungumzwa. Anasema hivi, Bwana mwenyewe atashuka pamoja na mwaliko. Atakuja na sauti ya malaika mkuu. Atakuja na parapanda ya Mungu. Alafu anasema nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Alafu anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja, tutanyakuliwa pamoja. Sijui nimenukuu vibaya. Ngoja nisome huku. Nataka nisikosee. Sema kisha sisi tuliosalia, sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Wapi? Yaani jamani, yani ninatamani ningekuwa na masaa kama 6 ya kutafsiri hilo neno tu hewani hapo. Maana moja ya kitu watu hawajui kwa nini tunaamkaga kabla ya watu wengine ni kwa sababu tunatakiwa tuende hewani. Kwa nini sisi tunafunga tofauti na Waislamu na watu wengine wote duniani na mfungo wetu na matokeo? Ni kwa sababu sisi tunatakiwa tuende hewani. Ili limwili linatakiwa liendelee kuwa jepesi. Libebwe na yule mtu wa ndani. Sema amen tena. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tutanyakuliwa. Naomba nitoe tafsiri ya unyakuo ni nini. Neno unyakuo linatokana na neno la Kilatini ambalo linaitwa au linatajwa kama raptu. Raptu, R A P T U, likimaanisha kunyakua. Neno hilo unyakuo linatokana pia na neno kutwaa, kutwaa, yani kuchomoa. Kuchomoa maana yake atachagua kati ya wengine. Ndio maana lazima vurugu ziwepo nyingi tu, kwa sababu kwa taarifa yako hamna mara yoyote ya kuwa mjinga kati ya kuwa mjanja kati ya wajinga wenzako. Yaani ni raha sana ukiwa mjanja kati ya wajanja, lakini wewe ni mjanja kati ya wajinga, yani unachomoka huko pa. Siku moja shule fulani mtoto mmoja akaja akaniambia mimi nimekuwa wa kwanza. Nikamuuliza, hebu niambie, wa kwanza una marks ngapi? Una division ngapi? Yaani unajua baba, kati ya darasa zima watu wote wamepata division 0, mimi ndo peke yangu nina 4 ya 26. Unaweza ukachukua kofi, unatamani uyashushe meno kwanza chapu, unatamani uchukue meno yote uyaweke hapa pembeni. Mama, una ajabu, una adabu, unaongea na mimi ujinga gani? Yaani una division 4 unakuja kuniambia umekuwa wa kwanza. Wewe umekuwa wa kwanza au umekuwa mjinga kati ya wajinga? Kwa hiyo Yesu atakapokuja hatashuka duniani, tutaona ametubagua. Kitakachokunyanyua ni kiwango cha utakatifu na uaminifu wako katika Ukristo wako. That's what will take you there. Naomba nikwambie, ukikutana na mtu anakwambia yaache magugu na ngano yakuwe pamoja, mwambie wewe ni gugu. Ndio maana unayatetea magugu menzako. Hakuna kanisa la magugu na ngano. Magugu na ngano yalikuwa zamani hizo. Sasa hivi ni wakati wa kuhakikisha unanyosha maelezo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Inafika mahali tunatamani kuwa watu ambao tuna hekima nyingi sana. Itakapotokea raptu, ni mfano wa mwewe aliyekaa juu. Amekaa mahali analipenyeza kifaranga mahali kilipo, anapenyeza jicho. Jicho lake linapiga. Anaona mahali kuku alipo na vifaranga wake. Anasubiri wakati kuku amesogea mahali, anafukua shimo. Fuku, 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 fuku. Alafu anapita na kifaranga pia.
Watu watashangaa. Ngoja nikwambie, dalili za mpinga Kristo ziko wazi. Hata sasa hivi ukiangalia tu, moja ya dalili ni kwamba tuna sasa hivi nyie wote hapa, miaka kama sio mwaka mmoja ujao, wote mtakuwa na kitu kinachoitwa huduma namba. Wote mtakuwa na huduma namba, muwe mnataka muwe hamtaki. Wote nyie mtakuwa na huduma namba. Wengine tayari mnazo, sio wengine, wengi. Tanzania nzima ina namba ya nini? Ya NIDA. Wote mna NIDA nyie. Na haitakuja, yani dalili za kuja kwa mpinga Kristo haziji kificho kificho, zinakuja kama kitu ambacho mambo yamerahisishwa. Kwa hiyo ukienda benki, nimeona benka mmoja yuko hapa, bibi harusi yetu wa Jumapili. Wow. Unaona, unaposhughulika na habari ya unaenda benki, ukienda na kitambulisho cha mpiga kura utahitaji sijui na nini na nini na, lakini ukienda na namba ile ya NIDA hawana shida. Na namba ya NIDA inaingiza prrrr, wanakuuliza mama yako, jina la mwisho la mama yako ni nani? Unaeleza. Umezaliwa kijiji gani? Ta. Kila kitu kiko pale, wana habari zako mkononi. Yaani hata usipokuwa na ile ya mtendaji, ukiwa na ile wanajua unatoka mtaa gani, wewe ni wa, yaani hivyo yani. Ile ya mtendaji siku hizi ni formality tu. Kwa nini? Kwa sababu mpinga Kristo dalili ziko wazi. Habari ya nchi ya dunia kutawaliwa na kiongozi mmoja ambaye atakuwa ndiye mpinga Kristo sio ngumu tena. Sasa hivi zamani tulikuwa na UNO, alafu tukawa na OAU, si ndio? Unashangaa hizo OAU zitavunjwa. Utashangaa umoja wa Ulaya utavunjwa. Alafu tutabaki na only UN. Unaona tu hizi ni dalili tu zinatokea. Sasa hivi utashangaa watu wanaitetea Palestina, maana nayo inatakiwa ije kwenye ramani. Na Palestina ni ugomvi kati ya Israel. Siku Palestina inatajwa kuwa taifa, ndio mtajua mambo yakoje duniani. Maana ikitangazwa ni taifa, vita ya katikati ya Mashariki ya Kati itakuwa rasmi na itaongezeka. Maana Ulaya na Mashariki na Israeli na Marekani vitaungana. Alafu kuna mfalme wa kaskazini Gogu na Magogu. Gogu na Magogu hiyo ni Urusi. Alafu kuna mfalme wa mashariki ambayo hiyo ni China. Hawa watakuwa na uchumi, the strongest uchumi. Alafu kuna mfalme wa magharibi ambao ni Marekani. Hawa watakuwa nao ni the second economy. Kuna wafalme wa kusini. Dunia itakuwa imekamatwa katikati. Hawa wana dalili, hawana shida. Tayari China uchumi umeongezeka. Tayari huko kaskazini vita ni kubwa. Tayari huko Marekani wanasema na sisi tuna uchumi. Wote wana shida. Ulaya ndio pembe 10. Unasoma kwenye kitabu cha Daniel, tutaziangalia zile pembe 10, ni mataifa 10, ni Great 10, G10 wanaitwa. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa G10. Ukisikia G10, hao ndio zile pembe 10 kwenye kitabu cha Daniel. Utaziona zile pembe. Hiyo haina shida. Tatizo liko hapa. Hakuna dalili ya unyakuo. Yaani shida, nataka nikuweke kwenye trance kabisa uchanganyikiwe. Yaani shida ni kwenye unyakuo, kwamba unyakuo hauna dalili. Ni tukiwa kama kanisani hivi, chap. Unashangaa mchungaji ana microphone inadondoka, yeye hayupo, mwili hauoni, mwanaume ameondoka. Na kama hujaokoka, watakatifu wote watasikia sauti ya mwaliko. Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko. Bwana mwenyewe. Kwa hiyo ule mwaliko watakatifu peke yao watasikia, na wakisikia watanasa pa, pa, pa. Yaani mwingine yuko Marekani, mwingine yuko, watakatifu ndilo kanisa la Kristo. Wananasa tu cha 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 cha, wananasa pale mawinguni. Hebu jaribu kufikiria hii raha. Najaribu kufikiria hivi nikiwa, yani kama mwingine yuko Marekani, mwingine yuko labda umbali, tunakwenda pale mawinguni. Yesu amekaa, ameshuka na kiti chake, anaelea, yani mtu wa ndani anaelea, yuko pale. Na mimi naenda naelea pale. Yani tuna enjoy, yani tuko pale mawinguni. Ngoja nikwambie, watu kutabu zimeanza, sisi tuko mawinguni. Alafu tukitoka hapo tunaelekea paradiso. Tukitoka paradiso tunapiga harusi ya mwana kondoo pale. Miaka 7. Harusi masaa 2.
Miaka 7, miaka 3 ya kwanza unakula urojo urojo. Mimi nataka kwenda mbinguni, nyie niacheni bwana. Mimi nataka kwenda mbinguni. Yaani siku hizi zile nyimbo tamu zimefanywa kwa za msiba eti. Parapanda Italia, parapanda. Watu wanasema za msibani. Tuimbe na sisi. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda, parapanda Italia. Oh, parapanda. Oh, Penueli tutakuwa tumekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawi. Njaa na kulia hazitakuwepo, mateso na huzuni havitakuwepo, watu wanaosengenyana hawatakuwepo, waume wanaopiga wake mbinguni hawatakuwepo, wanaodhulumu vyakula hawatakuwepo, wanaodhulumu fedha hawatakuwepo. Utakuwa wakati wa kuburudika. Mimi napata amani mbinguni. Watu siku hizi ujue kanisa limekaa kiajabu, anasimama mtu anajiita mtume na nabii, lakini hajui hata kipande kimoja cha unabii. Kwa sasa hakuna kipande cha unabii muhimu kama hiki. Anasema siku hizi naona watu, mtu anasema anakuna kitambi chake. Naona mnajifanya mnataka kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni njia moja tu, kufa basi. Sasa unataka kufa unaenda wapi? Kufa sitaki, lakini mbinguni nataka kwenda. Naishi kama nitakaishi milele, lakini naishi kama Yesu anarudi kesho asubuhi katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Napanga mipango yangu nikijua kitu kimoja tu, Mwokozi anakuja. Mipango hii haitanizuia nisiende. Nitahakikisha nakaa salama na kuwa mtakatifu. Ndio maana najipanga, nimekusudia, natangaza kokote na kokwenda, nimekusudia kuwa mchungaji mtakatifu. Nimeapa. Yaani hiyo bro nitafanya. Nikiwa chumbani kwangu mke wangu anajua, nikiwa sebuleni watoto wanajua, nikiwa kanisani mtajua, nikienda mtaani mtajua, nikienda Ulaya wanajua, nikienda popote. Nimekusudia kuwa mchungaji mtakatifu, liwalo na liwe. Ulimwengu huu. Kwani wakina Elia waliishi wapi? Yaani Elia mwanangu atasimama. Ngoja nikwambie kitu. Ukisema mimi nilikuwa na matatizo, Elia atasimama. Hapa kuna Yezebeli na manabii 450 wa Baali. Anasimama peke yake. Rapture. Raptu. Barpazo. Kunyakuliwa. Unyakuo unamuhusu nani? Unyakuo unawahusu watu wa aina hii, watu wenye tabia mbili muhimu. Unyakuo unamuhusu mtu mwenye tabia mbili muhimu. Tabia ya kwanza ni mwaminifu kwa ile imani aliyoiamini. Tabia ya pili ni mtakatifu. Yaani kama wewe sio mwaminifu kwa kile Mungu alichoweka maishani mwako, kwa taarifa yako unyakuo haukuhusu. Kama wewe hujakusudia kuishi maisha matakatifu, naomba nikwambie hivi, ukweli hauendi. Utawahusu watu waaminifu na watakatifu. Nataka kukimbia. Mara kabla ya unyakuo, Kristo atashuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kanisa lake. Ufufuo wa waliokufa katika Kristo utatokea. Mara hii Yesu hatakanyaga ardhi, atakaa angani, na nguvu ya utakatifu itatuvuta tulio safi tumlaki hewani. Nise hapa ni pazuri sana. Unatamani ukaekaepo yani hapo. Mwanaume anakuja kwa ajili ya watakatifu. Anakaa hapo hewani. Sikiliza sauti ilivyo ya ajabu hii. Kama umekufa, kwa mfano kama nimekufa leo mimi, nikisema wewe umekufa unajisikia vibaya, ngoja nijisemee mimi. Kama mimi nimekufa kwa mfano leo nikiwa mtakatifu, Alafu nikakaa miaka 20 ardhini. Si mtasema huyu alishapotea kama mamangu mimi ana miaka 24 ardhini. Toka tarehe 8 Januari mwaka 2000. Si miaka 24, si amezeeka sana. Lakini mimi nakwambia kitu, mama yangu, yani leo likilia pa! Yule mama alikufa kama shujaa. Siku anakufa neno lake la mwisho alisema hivi: oh, haleluya, asante Yesu. Akapumzika. Hey, hey, natamani kile kifo. Yaani yule mama alikufa, alikuwa katikati ya mwenyekiti wa WWK na katibu wa WWK kwenye gari kama ile ya kwangu. Amekaa hapa kwenye siti za nyuma. Wamempeleka hospitali. Akakaa akasema tumefika hospitali. Alikuwa anaongea vizuri sana, wakasema ndio. Akasema oh, asante Yesu. Haleluya. Ikaishia hapo. Kwa hiyo huyo yani nikilia pa naye ananyanyuka pa. Hivi unashangaa mfu atasikia parapanda, lakini mwenye dhambi aliye duniani hatasikia. Unajua hamjawahi kujua kwa nini ni lazima ujitenge na dhambi? Unajua watu wengine wanafikiri kujitenga na dhambi ni kwa ajili ya mchungaji. Eti unaenda unazini huko alafu unaogopa mchungaji asijue. Mchungaji huyu mla ugali. Wewe mimi mla ugali nakusaidiaga nini? Ngoja nikwambie kitu dada akaase. Iko hivi. Yaani mama, hakuna mtu atakaye kuambia usiende. Utashangaa tu upo. Moto unawaka upo. Watu wanapigwa moto upo. Watu wanaarisha wanakula mavi yao. Nitawaonyesha kwenye dhiki kuu. Naenda kuifanya vizuri, kuifupisha maana ni ndefu, ili nikufundishe siku moja. Yaani iko hivi, mtu anaarisha leo, jua litashushwa, ili jua litashushwa kidogo. Hapa sasa hivi mnasikia joto eh? Yaani ili kanisa lina joto. Hilo jua litashushwa kidogo. Mungu atashusha, muumbaji ataliseti ili lichome kama pasi. Watu watatembea, unasikia kama vile nywele zinanyofoka, haufi. Viatu vinakuwa kama vile ni tatizo ili uvue. Ukikanyaga ardhi ikatai. Ukitoa, ukivuta hewa inachoma mpaka mapafu. Ngoja niwaambieni kitu, hakuna mateso mabaya kama mateso ya dhiki kuu. Biblia inasema wazi watu watakula mashonde. Mashonde ni mavi makavu. Unakunya leo, kesho unayarudia, maana hamna chakula. Hali itakuwa mbaya. Saa hiyo mimi niko kwenye harusi ya mwana kondoo. Tutaimba hosana, haleluya, tutaimba hosana, tukifanyaje? Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tuta. Huko duniani watu wanaarisha, yanakauka, wanaenda kula. Alafu mimi nazunguka, tutaimba hosana. Meza yangu ya msosi itakuwa inaandaliwa na malaika. Malaika Gabrieli atakuwa anatoa habari. Akisema neno moja linafika kwa wote. Kutakuwa na malaika wa huduma atakayekuwa anawahudumia watakatifu. Ninatamani niende nikakae na Baba. Kanisa, twendeni mbinguni, tuachane na dunia iliyojaa uchafu. Hey, hey. Mimi nataka kwenda. Yaani ngoja nikwambie kitu, hata shuka langu linatakiwa limjue Yesu. Wewe hey, hii dunia itakuwa haifai. Hakuna kitu, hakuna mahali pamewahi kuwa pabaya kama duniani kipindi hicho. Hakuna. Yaani jitahidi unyakuo usikupite. Kuna matukio mengi yatakuwepo. Kutakuwa na unyakuo na ufufuo, wakati huo utaambatana na unyakuo. Kutakuwa na ufufuo wa pili. Ufufuo huu wa pili ni huko kwenye kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 4 hadi wa 6 pale. Ule ufufuo hautuhusu sisi tulitakao kuwa tumenyakuliwa. Unawahusu watu ambao wakati wa dhiki kuu watasema hata kama nimekosa awamu ya kwanza, kufa na nife siachi. Wanaitwa wafia imani, watakaojikomboa kwa damu zao Maana watachinjwa kidogo kidogo. Ukisema umtaki mpinga Kristo unakatwa kidole kidogo na msumeno. Krrr, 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 hapa. Baki na katika. Akimaliza anakata vidole vyote. Akimaliza mpaka ukome. Haufi, kifo kitakuwa, Biblia inasema wazi, kifo kitasogezwa mbali. Sasa kwa nini nibaki? Muulize jirani yako, kwa nini nibaki? Yaani kwa sababu ya uongo nibaki? Uongo. Uongo jamani, uongo. Hebu tuulizane, uongo eti. Yaani kwamba tu Annael uko wapi? Mmekubaliana hapo mkutane Kalangalala. Alafu ndo huko Nyankumbu. Nimesogea, nimesogea. Niko hapa na ni hii hapa Tiga sasa niko. Uongo. Jamani, uongo. Muulize jirani yako, uongo. Unasema uongo mpaka shetani anasema hapa nimempata mtoto. Hivi unajua shetani ndio baba uongo eh? Kwa hiyo ukisema mpaka shetani anatikisa kichwa anasema, kama mwanangu hapa nimepata mtoto. Yeah. Anajua ninachotaka. Subiria. Huu ufufuo na unyakuo ni wa muhimu sana. Hata kama unapata ajali, pata ajali ukiwa na Yesu. Hamtaki kusema amina eh? Inaweza ikatokea ajali ya ndege na Bwana ameamua akuheshimu kwamba ukiwa kwenye ndege na wewe uteketee kwenye ndege. Sio unafia kwenye mataputapu ya pombe. Kwani wewe huoni? Jana nilipita mahali fulani na kitu nilikuwa namtafutia mke wangu ila sikumwambia kwa sababu nilikosa. Mbele yake kuna baa. Nikakuta mtu mmoja amelala hapo kama amekufa kabisa. Nywele hazijachanwa kama miaka 3 hivi, mchafu ananuka. Hivi akifa hana anwani, hana nini. Hivi akifa huyo anazikwaje? Na manispaa wanamchukua manispaa, wanaenda wanachimbia. Lakini wewe Mungu anaweza akaamua kukuheshimu. Uko kwenye ndege huko, umeenda kuhubiri Injili kama Monroe Miles. Ameenda, ametoka kuhubiri Injili, anatua zake Bahamas, ndege ikaungua. Dunia nzima inajua kuna jamaa mmoja mhubiri wa Injili amedondoka na ndege kule. Bwana ameamua unyakuo uanzie hapo hapo. Maana unyakuo una namna mbili. Kuna unyakuo wa mtu mmoja mmoja na unyakuo wa kanisa kwa pamoja. Kwa hiyo hata ukifa leo, Paulo anasema kufa, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Usianze kufika mahali hivi jamani, na vya kufa vipo. Wanakufaga pia walokole jamani, tunazika hapa, tunazikaga. Wala usipate tabu. Cha msingi hakikisha parapanda ikilia ukiwa kaburini utasikia sauti ya malaika mkuu. Hamjanisikia? Nasema hakikisha parapanda ikilia utaisikia sauti ya malaika mkuu katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza, wakati huo watakapokuwa wanafufuka waliokufa katika Kristo, waamini walio hai watabadilishwa. Chap. Kwa hiyo yani ni tukio la ajabu. Biblia inasema kufumba na kufumbua. Tutasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, 51 na 53. Yaani hawa walio chini hapa ardhini ship wananyanyuka, wewe uliyeko hapa chap unabadilishwa, alafu kwa pamoja mnaanza safari. Nitakuwa saa hiyo naimba kale kawimbo, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni. Come on. Natamani kwenda mbinguni kwa nani? Kwa Baba.
Utakuwa na kaimba kale ka wimbo. Chap, shik. Ndege imepaa. We. Halafu hakuna mtu anayekuambia funga mkanda. Hakuna mtu anayekupa saa hiyo, hakuna mtu anayekuambia kule kwenye ndege kunakuwa na mavitisho mengi. Eti ndege ikitua kwenye maji, boya la kuogelea liko chini ya miguu. Hivyo vitu havitakuwepo. Ni ndege ni mimi mwenyewe. Hey. Namba 3, waamini wote waliofufuliwa pamoja na waliobadilishwa wanaondoka. Namba 4, wataunganishwa kwa wazi. Ngoja nikwambie kitu. Yaani mama yangu naye msema hapa. Na ngoja niwaambieni kitu. Kama kuna mtu ambaye nikimkosa mbinguni nitashangaa sana ni mama. Mama yangu asiye siwezi kumkosa. Wewe siwezi, bahati nzuri nimeona watu wakifa. Siwezi kumkosa mama yangu mbinguni. Kwa hiyo moja ya mtu nayetegemea kumuona parapanda ikilia leo ni Maza. Maana itakuwa wazi, yani tutafahamiana. Wewe hata nikikukosa, tusipoonana mguso, tuonane mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sisi wakati tunaokoka miaka ile ya 90, ukweli ni kwamba tulikuwa tunaambiana tusipoonana kwenye maombi tuonane mbinguni. Hiyo ilikuwa ni salamu yetu. Mungu akubariki, kwa heri, tutaonana. Unasikia, tusipoonana kwenye maombi wiki ijayo tuonane mbinguni. Siku hizi hatukumbuki. Sisi kuna wakati tulikuwa tunakaa kanisani kuanzia asubuhi mpaka usiku. Sio kwa sababu mchungaji karefusha mahubiri. Hata mahubiri siku hiyo hayapo. Ikipigwa pambio tu. Pambio tu. Umestahili Bwana, umestahili, umestahili ye, ume. Unasikia kwenye kona kule kama mtu yani unasikia kama vile yani kama kitu unasikia kama anaambukiza. Unasikia kwenye kona nyingine umestahili Bwana. Unasikia tena unasema nini tena? Unasikia kijana, vijana wa siku hizi wala hawajaagi roho. Wanajaa roho. Rashasemalesa. Rashatetemasa. Sisi unakuta kijana yuko chini ya kiti, unajiuliza kamasi lile limetoka, mbona refu sana? Linatoka hapa mpaka linadondosha miguu kama uchafu fulani. Siku moja baba yake Jefta nitamleta hapa, labda naye atashuhudia. Hey, jamani, ilikuwa ile yenyewe yani. Na wale vijana wa kutoka pale, unashangaa vitu vinabadilika. Ilikuwa kijana akija kanisani, akijiunga kwenye CAs, kama hauna kitu tunakukodishia shamba, tunaenda kulima pamoja. Na kulikuwa na mzunguko. Tunapanda la huyu, tunapanda la huyu, tunapanda la huyu, tukimaliza kupanda, na tulikuwa sio wengi sana. Nyie hapa ni washirika wengi sana ukilinganisha na makanisa ya siku ile. Wengi, nyie ni wengi sana, nyie ni wengi mno. Kwa hiyo tukimaliza tunapanda mashamba kama 10. Tunapomalizia kupanda shamba la 10, tunaanza kupalilia la kwanza. Tukimaliza kupalilia la kwanza, tunaenda mpaka tunamaliza la 10. Na ni siku moja. Pa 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 pa. Huyo kijana anashangaa, alikuwaga wa hovyo, mtaa unaanza kumheshimu. Siku za leo dalili tuliziona. Kusalitiana, kuchukiana, atanifanya nini? Ngoja niseme kwa nini unyakuo? Unyakuo una sababu kuu 5. Ya kwanza ni kuliondoa kanisa kwenye masumbufu yote. Utaona kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4 na Wafilipi 3:21. Utaona pale kuliondoa kanisa kwenye usumbufu, kwenye masumbufu yale ya dhiki kuu. Namba 2, kwa nini unyakuo? Kuliondoa kanisa kwenye mateso na udhalimu. Maana yule mpinga Kristo atakayetawala dunia atakuwa dhalimu sana, atawadhulumu watu haki zao.
Kwa hiyo kuliondoa kanisa kwenye udhalimu. Namba tatu, kuliondoa kanisa katika miliki ya dhambi. Dunia imejaa uchafu, dhambi imetawala. Kwa hiyo Mungu Bwana Yesu ataliondoa kanisa kutoka kwenye milki ya dhambi. Namba 4, kwa nini unyakuo? Kutoka kwenye kifo, ataliepusha kanisa na mauti. Kila aliyeamini na mwaminifu mtakatifu ataondolewa kwenye mauti. Namba 5, kwa nini unyakuo? Utatuokoa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu itakayokuja. Narudia, jambo la kwanza, unyakuo ni ili kumwondoa Mkristo mtakatifu toka kwenye masumbufu yote, yote, yote. Utatoka kwenye masumbufu yote. Namba 2, kuondoka kwenye udhalimu wa kila namna na mateso ya kila namna. Namba 3, kwa nini ni muhimu unyakuliwe? Kwa sababu unyakuo utakuondoa kwenye milki ya dhambi. Namba 4, kwa nini ni muhimu unyakuliwe? Utatengwa na kifo milele. Unatengwa na kifo, kifo hakitakugusa tena. Namba 5, unyakuo utatuokoa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu inayokuja. Haleluya, haleluya. Maana yake ni nini? Tutaondolewa kwenye dhiki kuu. Unyakuo kazi yake ni kuliondoa kanisa kwenye dhiki kuu. Hii ni nini? Hili ndilo tumaini letu, kwamba Mwokozi wetu yu karibu, atarudi, atatuchukua kutoka ulimwenguni na kuwa pamoja nasi na Bwana milele. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza 4:17 anasema hivi pale mwishoni, anasema na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Emsema nitakuwa na Bwana milele. Ngoja nikwambie kitu. Haijalishi utakuwa umepita kwenye mateso ya namna gani. Huenda uliteswa na mume ulipokoka. Huenda uliteswa, ulitengwa na marafiki ulipokoka. Huenda ulitengwa na wajamaa zako ulipokoka. Huenda ulinyang'anywa mtaji. Huenda ulinyang'anywa pesa. Huenda biashara zitakufa. Huenda watu watakung'onga. Huenda watakutukana. Labda gari ulikuwa unatembelea ilikuwa ya jamaa yako au ilikuwa ya hawara yako. Wewe ni demu wa mtu, ulipokoka akakunyang'anya. Nisikilize, wakati huo hutahitaji gari, utahitaji utakatifu, na hilo ni gari la moto. Haleluya. Huenda watu wamefika mahali wanakuita wewe hovyo. Nisikilize nikwambie kitu, watajua uhovyo wako kweli kweli utakaponasa mawinguni, wao wanabaki chini. Ngoja nikwambie, huenda dunia imekudharau na inakung'onga. Nina habari, tunalo tumaini lisilotayarisha kwamba tutamlaki Bwana mawinguni. Huenda watu hawatuelewi, acha wasituelewe. Huenda watu wanatutukana, acha watutukane. Huenda watu wanatuona waajabu, acha watuone waajabu. Tunakwenda mbinguni. Nilipohubiriwa ujumbe huu kwa mara ya kwanza, mimi nilikuwa bado sijaoa, ni kijana tu, niko huko. Nikasema mimi maisha yangu yote sitaka niwe na mtu anaitwa girlfriend. Sitaki msichana. Itafika wakati nioe kama Yesu hajachelewa, lakini amechelewa. Lakini ngoja nikwambie kitu, habari za uzinzi na mimi hapana. Kwa nini? Namtaka Yesu akija twende mbinguni. Ngoja niwaambie ni kitu, hakuna raha kama kwenda kwa Bwana. Hakuna raha kama hiyo. Hakuna raha. Ngoja nikwambie kitu, kuna raha nyingi duniani. Hakuna raha itakayofananishwa na raha ya kwenda kunyakuliwa, unyakuo huu. Naomba nikwambie, kuna vitu vingi vizuri. Hakuna kitu chochote duniani na mbinguni kinachofanana na unyakuo. Hakuna. Yaani kosa kila kitu, pambana usikose unyakuo. Yaani kosa kila kitu. Wewe. Hey. Ngoja niwaambie kitu. Usikose ufufu, usikose unyakuo. Usikose.
Yaani jiambie kabisa, sitakosa siku ya unyakuo. Kama nitakuwa nimekufa, siku hiyo itakuwa siku ya kufufuka, maana nitakufa katika utakatifu. Kama nitakuwa hai, tanasa kama sumaku. Unajua kanisa likishanyakuliwa nini kitatokea? Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5, nikamwona malaika mwingine akachukua kitasa, akatia uvumba, akachukua na manukato akatia ndani yake, na hayo manukato ni maombi ya watakatifu. Akayachanganya, kisha akayatupa juu ya nchi, yakawa ngurumo, yakawa radi, yakawa umeme, nchi ikashindwa kukalika. Sasa wewe umeokoka, maombi huombi, unafikiri nini kitatumika? Maombi yako ndio gesi ya kuhakikisha kwamba dunia inavurugwa sawa sawa. Maana sasa hivi wanakudhihaki. Ngoja nikwambie, kuna wakati watakutafuta na hautapatikana. Wakati utakuwa na Bwana wako mbinguni, utakuwa unaimba hosana ukizunguka zunguka kiti cha enzi, unaenda unapiga kama ni juisi ya mbinguni. Mwanangu, mimi siwezi kukosa, mimi siwezi kukosa wewe, yaani mimi siwezi kukosa wewe. Sikiliza, hivi unafanya mchezo, watu huku wanaungua jua, alafu mimi ninazunguka kwenye meza ya bwana harusi ni Yesu. Naenda mwanangu, wanasema ni sherehe ya mwanakondoo. Unafikiri tutakula na kunywa? Yaani nazunguka pale, nachukua juisi napiga, alafu malaika ndiye anaongoza sifa, tutaimba wewe, twende mbinguni. Hata kama hujawahi kupenda kuokoka, amua kuokoka leo. Hata kama hujawahi kuamua kujitolea kikamilifu, jitolee leo. Ngoja nikwambie kitu, haya maisha ya hapa duniani yana mateso, kule mbinguni hey. Yaani watu wanaogeleaga swimming pool. Swimming pool yenyewe unaogelea unajidhalilisha, maana unaoga uchi hadharani mbele ya watu. Kule kutakuwa hakuna kudhalilishana. Tutavaa mavazi ya utukufu. Hey. Napatamani. Swali langu, je, akija leo utaenda? Tusimame. Swali langu, akija leo utaenda? Utaenda akija leo? Umejiandaaje? Chuki na kusalitiana vimekushika au vimekutawala? Akija leo utakuwa katika hali gani? Ndege itakuwa angani. Kama rubani ameokoka, anaondoka anawaacha na ndege yenu. Basi liko barabarani. Kama dereva ameokoka, anachukuliwa cha ananasa, basi litajua linakoelekea. Meli iko baharini. Kama nahodha ameokoka, inchwa inaondoka. Ni nani anakuuliza? Uko na familia yako. Kama kuna mtu ameokoka, mnashangaa tu amepotea, hayupo. Vyombo vya habari vitaanza kutangaza watu waliopotea. Hakutakuwa na usalama. Wewe utakuwa wapi? Kuna mambo ya siri, siri za watu wote zitakuwa wazi. Mwokozi nisaidie, niwe mwaminifu, utaka miliki juu, Bwana nikumbuke. E Mwokozi, Mwokozi saidie, niwe mwaminifu, utakapo miliki juu, Mwokozi, Mwokozi, saidie niwe mwaminifu utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke. Nijifiche uso wangu, nione msalaba, nimpe shukrani yangu astahili sifa. Mwokozi, Mwokozi, saidie niwe utakapo E Mwokozi, yeah. Baba mwaminifu, utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke. Sina uwezo kulipa deni ya upendo, bali Yesu, bali Yesu, najitoa, najitoa nitumike kwako Mwokozi, Mwokozi, niwe utakapo
Miliki juu, Bwana nikumbuke.
Kama uko hapa na unajua wewe sio mwaminifu na mtakatifu, hizo ndizo sifa kuu za mtu atakayenyakuliwa, na unajua kabisa kwamba parapanda ikilia hutaenda, naomba nikupe nafasi hii, sogea mbele, tuombe pamoja. Unasema, mimi kwa kweli, kwa maisha ninayoishi nahitaji kutubu na kugeuka, nianze upya na Kristo. Usiangalie, nimesikia Roho Mtakatifu ananihimiza jambo hili asubuhi, sikufanya hivi. Usiangalie nani anatangulia. Kama unaisikia hiyo hali kwamba wewe sio mtakatifu, wewe sio mwaminifu, na unajua kabisa maisha yako leo ikilia parapanda huendi, sogea tu hapa mbele. Asante mwanangu, sogea tu hapa mbele. Unajijua huendi, wewe unajijua kuliko mtu mwingine anavyokujua. Sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele. Yesu, haleluya. Usijizuie. Hakuna heshima kama kuwa na nguvu za kupaa na kumlaki Yesu mawinguni. Hakuna heshima kama hiyo. Naomba nikuambie, hata mtu kuwa rais wa nchi haiwezi kufanana na heshima ya kupewa mbawa kumlaki Yesu mawinguni. Haiwezi kufanana, haiwezi kufanana. Asanteni kwa kuja. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Huyu Yesu anawapenda. Huyu Yesu anawajua. Huyu Yesu anakujali.
Wewe peke yako, wewe ni wa maana mno mbele zake, na anajua udhaifu wako na nguvu zako. Kanisa, tuungane pamoja na watu hawa. Rudia nyuma yangu maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nami nimelisikia neno lako ya kwamba parapanda ya Mungu italia, Bwana atakuja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Nami nikijichunguza naona kabisa ikilia leo sitaweza kuondoka. E Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nilizozisahau, ninazozijua na nisizozijua. E Yesu, nisamehe leo. Ninakuomba Bwana unioshe kwa ile damu yako iliyomwagika msalabani. Leo namkataa shetani na kazi zake zote, nami najitenga na dhambi na uovu, maana nimetambua kwamba dhambi itanizuia nisisikie parapanda. E Bwana Yesu, naomba leo iwe siku yangu ya kuanza kuishi maisha ya ushindi. Ninakusudia kuishi maisha matakatifu na maisha ya uaminifu bila kujali dunia inasemaje. Nimeamua nitaishi maisha matakatifu kwa gharama yoyote katika jina la Yesu. Leo nimeanza upya na Bwana, nami nitasonga mbele pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Bwana pamoja nami. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kanisa lako. Asante kwa ujumbe wa neno lako. Asante kwa kuwahudumia watu wako. Asante kwa kuwafundisha. Asante kwa kuwajenga. Asante kwa kuwaimarisha. Asante kwa kuwakumbusha. Neema yako Bwana ikathibitike kwenye maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba. Amen. Mungu akubariki sana. Nenda na amani iwe juu ya maisha yako na ushindi dhidi ya dhambi kwa jina la Yesu. Kama umekuja na zaka, tuunganishe hapa hapa haraka haraka twende nyumbani.